Hivi mpenzi wangu, umeshafikiria namna gani ambavyo tutaishi pamoja? Eh? Namna ambavyo nitakuwa naiona hiyo sura yako kila wakati. Namna ambavyo nitakuwa nazungumza na wewe kila wakati. Unajua sipati picha eh? Tukiwa tumekaa nyumba moja. Stori ambazo tutakuwa tunazipiga. Nadhani mimi na wewe tukikaa huwa hatuchoki. Kila siku huwa tunakuja na stori mpya. Kwa hiyo naona namna gani ambavyo tutakavyokuwa mimi na wewe na stori ambazo tutakuwa tunapiga kila wakati, mpenzi wangu.
Richard bwana, tunaweza tukakaa, lakini kumbuka kuna kuchoka. Hatuwezi kuwa tunapiga stori tu kila siku. Lazima tutawaza familia yetu, lazima tutawaza watoto wetu ambao tutakuja kuwa nao, lazima tutawaza mimi na wewe ni nini ambacho tutakachokifanya ili tuendelee. Stori zitakuwepo, lakini pia itabidi tujitume zaidi. Kwa hiyo sijui hata kama huo muda wa stori sana utakuwepo kama sasa hivi. Sijui kama utanipenda sana kama unavyonipenda sasa hivi.
Yaani unamaanisha Tanya mimi naweza nikakuchoka? Hapana bwana. Mimi nadhani tukikaa pamoja nitakuwa napiga stori kila wakati. Tutakuwa tunaongea vitu vingi zaidi. Unajua sasa hivi kuna wakati nikikaa hivi naanza kuwaza, Tanya angekuwepo hapa, labda angeweza katia neno ama akaongea chochote. Unajua wakati mwingine hadi nachanganya kabisa. Na nataka kumuita hadi mzee wangu nianze kumuita sasa Tanya. Unajua tena wakati tunaongea nataka nimwambie Tanya, kumbe nakumbuka ni baba yangu. Inabidi nitulie. Kwa hiyo unanicheka. Yaani mimi ninavyoanza kuchanganya madesa, unanicheka.
Hapana mpenzi, sio kwamba nakucheka, ila nimefurahi. Nafurahia namna ambavyo unavyochanganya madesa. Ni kwamba unanipenda tena kwa dhati kabisa, na hicho ndo kitu kinachonifanya nijisikie jeuri, tena jeuri kweli kweli. Mpenzi, mimi na wewe tukikaa, hata kama tutagombana, lakini najua ni namna gani ambavyo tutakavyo ya solve mambo yetu na kuendelea. Nimefurahi. Baba unamuita Tanya, atakuja siku akupige kibao na mimi sitokuwepo pale kuja kukubembeleza.
Mzee mwenyewe anajua kwamba mimi nimeanguka, kwa hiyo hawezi kunipiga kibao bwana. Hata yeye alipitia.
Hivi huyu Maya alifikiria nini kuja hapa? Alifikiri tu mimi naweza nikampatia kazi hivyo tu. Kwa yale mambo yote ambayo ameshayafanya, bado anataka tena mimi nimlete hapa aje aniharibie kazi. No, siwezi kuwa karibu na mtu kama yule. Ni bora tu akaenda huko anakofikiria kwamba yeye anaweza akaenda na akafanya chochote kile. Sio hapa. No, siwezi kuruhusu mtu wa namna hiyo anitokee kabisa. Yaani hata simu yake siwezi kupokea. Mtu gani huyo asiyekuwa na adabu?
Jamani David, afadhali nimekuona hapa. David, unajua ni kwa kiasi gani ambacho nilikuwa nakutafuta jamani? Kwa nini David unanizimia simu? Unajua kimbilio langu pekee ni wewe. David, kweli baada ya yale yote ambayo nilikupatia jamani, jinsi ambavyo nilijitolea kuwa na wewe, leo hii kweli umeamua kunifanyia haya? Yaani simu kabisa, simu yangu upokei. Nimekukosea nini kwani David? Eh? Mbona unanifanyia vituko? Unajua namna gani ninavyokumiss? Ulishanizoesha matunzo ya hapa na pale. Ikiwa umechanganyikiwa wewe una akili timamu. Sikiliza nikwambie we binti, nadhani hunijui vizuri. Mimi nilishakueleza tokea kitambo kwamba mimi na wewe hatuna kitu chochote ambacho kinachoendelea. Unatakiwa uelewe hilo. Unataka Devi, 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 Devi. Nimeshakwambia hata simu yangu sitaki uipige. Kaa mbali kabisa na simu yangu. Mimi nina familia, ni baba wa familia. Kama mimi na wewe tulikuwa na chochote, nadhani kilishaisha kitambo kirefu. Sasa unanitafutia nini? Yaani wanaume ni watu wanyama sana. Baada ya kunitumia, baada ya kufanya yale yote ambayo umeyafanya, leo hii ndio unanijibu mimi majibu ya hivyo David? Kwani ulikuwa ujue una familia yako ulipokuja kunifuata mimi nikawa nakusaidia yale yote ambayo nilikusaidia pindi mke wako alikuwa hayupo hapa? Au unataka niyaseme? Sikiliza nikwambie David, mimi na wewe sote watu wazima. Kwa nini kutiana hizi aibu zote hizi? Kwa nini kufanyiana visa namna hii ndugu yangu? Kwani hujui mimi ninachokitaka kwako? Hujui kwamba nakupenda? Kaa mbali na mimi we binti. Unachokitaka kwangu ni kunitumia tu. Hakuna kitu kingine chochote kile. Usianze kuniambia kwamba hujui ninachokitaka kwako. Mimi nilikuwa nakupa shilingi ngapi? Kukusomesha mpaka hapo ulipofika. Sio malipo yangu hayo. Kama ni dhambi zangu tayari nimeshazitumikia. Kwa hiyo wacha kunifatafata kila wakati.
Niache mimi nikae nilee familia yangu. Wacha kukaa na kuanza kunifuatilia kila mahali ninapokwenda. Na sijui hata umenionaje hapa.
Leo jua litawaka. Umeamua kuja nyumbani kwangu. Niambie mchawi mkubwa wewe, umekuja hapa nyumbani kwangu kuja kufanyaje? Mimi mchawi? Sikiliza nikwambie Mama Mishi. Unajua kama sio huyu mtoto wako na shemeji, ungekuta nilisha kushtaki hata nikakufanyia kitu kibaya. Unafikiri Mama Mishi, hayo mambo ambayo unayoyafanya wewe kama mtoto mdogo ningekuwa nayafanya mimi, unafikiri ni nini ambacho kingetokea? Hivi unafikiri kwamba mimi nakuogopa? Wacha nikwambie Mama Mishi, sijawahi kukuogopa hata siku moja. Nimeambiwa kwamba unakuja nyumbani kwangu unakuja kutukana kila wakati. Hapa kwako mimi leo ndo mara ya kwanza natia mguu. Hujiulizi? Kwa hiyo nikija kwako kutukana, aliyekwambia uje hapa kwangu ni nani? Nilikuita? Sikiliza nikwambie wewe Mama Tanya, mimi sikuogopi hata kidogo. Hicho kitu ulichomlisha kaka yangu akafa, usifikiri kwamba utakuja kunipa na mimi. Mimi nitabaki na nitakuwa mtetezi wa kifo cha kaka yangu. Nitahakikisha kwamba kaka yangu amepata haki yake hata huko alipo. Unakaa unafurahia mali za kaka yangu wakati wewe ndo ambaye uliyemuua. Nani asiyejua? Nani asiyejua anauliza. Wacha nikwambie Mama Mishi, najua kinachokuuma ni wivu, kwa sababu kwako kumedidimia, kwangu kumenyanyuka. Mama Mishi, ulifikiri watoto wangu wataishia tu hapo? Hukujua huruma ya Mungu kwa mwanamke mjane. Ningekuwa nimemuua mume wangu sasa hivi, usingenikuta niko hapa na maisha yetu yanaendelea. Kwanza nimeanza kupata wasiwasi, kuna kitu ulifanya kwa kaka yako. Wewe sio ambaye ulikuwa unamwambia kaka yako mimi sio mwanamke sahihi katika maisha yake. Ulifanya vitu vingapi vya kunifukuza? Lakini kila wakati unapofanya mambo ya ajabu, ndipo mimi na kaka yako tunazidi kupendana. Tuna familia nzuri na maisha mazuri. Alafu wewe kwa hiyo sasa hivi umekuja kunikejeli nyumbani kwangu. Umeamua kuja kunikejeli baada ya kunididimiza na kuniweka hapa chini. Nani sasa ni mshirikina? Na huyo mtoto wangu mwenyewe umepika kile kichwa chake na kisivyokuwa na akili, na yeye anaamini kwamba eti anasaidiwa, kumbe amewekwa pale kama kijakazi. Unawauza watoto wako kwa matajiri, nani asiyejua? Hati huko juu juu wapi? Mawinguni? Mbona sikuoni? Naona tu mawingu meupe. Nimekuja kukuambia kwamba iwe mwanzo na mwisho kufika nyumbani kwangu. Mimi huwa siji kwako, mwanzo na mwisho. Na tuone ukirudia kuja nyumbani kwangu ni nini kitakachotokea kwako. Yaani bado huko huko nyumbani, nikajua umeshaondoka na kurudi kwa mume wako. Wewe unataka huyu baba kila wakati aje ananipigia kelele hapa, mimi nakaa na wanawake wa watu. Heti ni nini ambacho kinachoendelea huku Nandi? Mbona tumeshakubaliana urudi kwa mume wako? Mama, nimesema siondoki mpaka nijue ni kitu gani hicho ambacho unaficha wewe na mume wangu. Mna siri gani? Unataka niende wapi? Mimi yule mwanaume siwezi kurudi kwake. Kwanza nililazimishwa tu, sikukubali mwenyewe kwamba nataka kuolewa. Ni wewe mwenyewe uliyenifanya mimi nikaenda kuolewa kwa kunipigia kelele. Mama, kama kuna kitu unacho wewe na yule mume wangu, naomba ukiseme, kwa sababu hapa sitotoka, ni nyumbani kwa baba yangu. Kama ulilazimishwa, kwa nini ukukubali tokea mwanzo? Kwa nini uje upige kelele sasa hivi? Sikiliza nikwambie Nandi, hivyo vitu ambavyo mimi na mume wako tunajua ni bora hata nyinyi msivijue, kwa sababu mkivijua nyinyi itakuwa ni kidonda ambacho hakitakaa kiishe. Nandi, wewe ni mtoto wangu, usije ukaniwekea aibu katika hii familia. Usije ukaniona watu wakaanza kuniona kama mimi ni mama niliyeshindwa. Naomba urudi kwa mume wako. Hapa ni nyumbani kwangu ambapo baba yako aliniachia. Mama, kwa taarifa yako hakuna mahali ninapoenda. Na kama kuna chochote ambacho unataka kukifanya, wewe kifanye tu. Mimi sina shida. Lakini hapa ni nyumbani kwa baba yangu. Kama alivyo na haki Peter kuweza kukaa hapa, ndio hata mimi nilivyo na haki. Sio kwa sababu ni mtoto wa kike. Siwezi kunyanyasika na kuteseka kila wakati, wakati nyumbani kwetu papo. Kwa hiyo mama, itabidi unizoee. Hakuna mahali ninapoenda. Sitoi mguu wangu hapa kwa yule mwanaume mzee, tena anishindwe na alegee.